Miezi ya nyuma ukipita kwenye mitaa kama hii, kuna jinsi ambavyo ulikuwa unasikiliza track, lakini sasa hivi mimi napita hapa najisikia kama peke yangu ndo naimba na vitu kama hivyo. Kuna msanii kutokea Pabongo alisema kwamba bana, wananchi achani kulalamika, pigeni kazi. Likaja sakata la wananchi wakawakataa wasanii. Kuna msanii mmoja ambaye alipandisha ngoma yake na akaishusha, alidanganywa na comment za watu wa Nigeria, sema mimi sijui kama ni wa Nigeria wale au wabongo na vitu kama hivyo. Kuna sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Leo tumemwona Majizo ameombea wasanii msamaha. Tumeona baadhi ya wasanii waliomba msamaha wenyewe, mtu kama Alikiba. Umeona bana, tukaona ameachia track mbili na zimeenda. Sasa Majizo ameibuka na kuombea wasanii wote wa Bongo msamaha na vitu kama hivyo. Sasa rafiki yangu, mimi sijajua kitu ambacho amekifanya Majizo ni ungwana au wasanii wenyewe wangeomba msamaha, kwa sababu leo tunaenda kuzungumza na wananchi wao kwa upande wao watashia na sisi, wamewasamea wasanii au ni aje, ni vipi cha kufanya? Inabidi utulie, kwa sababu hii ni Nuru Digital TV. Anaitwaga Flamingo na itoga babake na manka, nenda kama Majizo. Hai. Kuna mashabiki bana, kama alikuwa wamewakataa wasanii, hawataki kabisa kwenda YouTube kusupport track za wasanii. Wasanii wamelia hapa katikati sana. Hivi unadhani wasanii ni wapi walikwama?
Wasanii yani kwamba kukwama hawajakwama, kila mtu kwenye maisha ana chaguo lake mwenyewe private. Kwa hiyo kukwama, yeye chaguo lake la maisha lilikuwa ni hilo, kusapoti upande fulani. Kwa hiyo mtu huwezi ukampangia yeye upande gani wa kusapoti maisha yake. Lakini kitu kingine kwa wasanii ambacho tunaweza tukaomba, wajaribu pia na kuwa katika jamii. Yani sio wasapoti upande tu ambao unasema yes, na pia wajaribu kusikiliza watu wanataka nini mtaani. Wasiende upande mmoja tu, yani wasiwe wanaegemea upande mmoja tu, yani watafute kwa mashabiki zao, wanajua changamoto nyingi mashabiki wanaopitia, wasanii wenyewe wanatoka maisha haya tunaotoka sisi, si unajua.
Ni upande gani unadhani walikuwa wanaegemea sana wasanii mpaka wananchi kufika sehemu, wadau, mashabiki kusema si hatuwataki wasanii wa Bongo?
Waliegemea sana upande wa siasa za ndio, yani za ndio kwa upande wa watawala tu, ila sio kusema yale ambayo mabaya yanayofanywa na watawala kwa jamii yake au kuhusu jamii inahitaji nini kwa watawala. Hapo wasanii ndio walipokosea, lakini kwenye mambo mengine ni perfect, ni chaguo la kila mmoja kwenye maisha yake. Huwezi ukampangia mtu akae wa pande gani. Japo kwa sisi ambao tunachukua ujumbe wao, inabidi waangalie watu wao wanataka nini, wanawasemea nini kwa serikali, kupitia sanaa yao wanatuwakilisha sisi vipi kwa serikali. Yani ndio hivyo.
Uone kama mashabiki wamefika mbali kabisa, kama wanawapangia wasanii maisha na vitu kama hivyo.
Kupangiwa maisha yani sio swala la msingi katika maisha. Kila mtu ana chaguo lake. Yani yeye amefika pale kwa jitihada zake mwenyewe, kwa nguvu zake mwenyewe, amejua amefikaje mwenyewe. Ila sisi ambacho tunaomba labda wasanii kwa upande mwingine wasiwe, yani wajaribu sana kuangalia na maisha ya watu wanaendaje na wanawakilisha vipi watu katika serikali. Wenyewe wanasikika zaidi kuliko sisi hapa. Sisi tukikaa huko atatusikiliza nani mjomba?
Kuna kauli ya msanii alisema kwamba wananchi pigeni kazi, acheni kulalamika. Ile kauli unaiona vipi?
Ile kauli ina utata, maana yake wananchi wanapiga kazi. Kazi sio kwamba watu hawapigi, watu wanapiga kazi, ila kuna manufaa fulani watu wanategemea kupata support kupitia viongozi. Yaani kama viongozi wanaweza katoa pikipiki kwa viongozi wa serikali upande fulani, kwa viongozi wote, lakini atashindwa kutoa pikipiki kwa wanajamii, vijana wa mtaani ambao wapo kwenye vijiwe. Kwa mfano zile pikipiki zinakuwa zinatolewa labda kwa kila kijiwe, wanapewa pikipiki moja. Yaani hizo support ambazo ndo watu wanazihitaji, sio kwamba watu kazi hawana, ila hawana sehemu ya kujishikiliza.